Watazamaji wangu, tena ni wakati mzuri sana. Watu walikuwa wananiulizia kuhusu chumvi ya mawe. Niliweza kuwaonyesha chumvi ya mawe wakati ule mwingine kwa zile video zingine. Nilionyesha chumvi ya mawe inavyoonekana na nikawaambia kwamba chumvi ya mawe sio ile ya ng'ombe, sio ile wanapea ng'ombe, pahali kuna chumvi ya mawe inayotoka baharini. Hiyo ndio chumvi nilikuwa nazungumzia kipindi kile cha nyuma. Ninakuomba ufuatilie masomo yaliyotangulia, yataweza kukusaidia sana mahali popote ulipo, mahali popote ulipo. Na wale ambao mnahitaji ile chumvi ya mawe, ninakuomba ukaweze kufanya oda, nitaweza kukutumia mahali ulipo duniani. Tutakutumia, ofisi letu litashughulikia kwamba umeipokea mahali ulipo. Kwa hivyo wewe ni kuwasiliana nasi, nasi tutaweza kukutumia hiyo chumvi ya mawe mahali popote ulipo. Kama wale walio Tanzania, ninawaomba nyinyi watu wa Tanzania muende kwa maduka zile za Waislamu wanaouza madawa ya asili, mutapata hizo chumvi kwa hizo maduka zao. Wanazo hizo chumvi kwa wingi. Pia wale watu mlio Saudi Arabia, kule Uarabuni, kila nyumba kuna chumvi ya mawe. Mahali mnapofanya kazi hapo zinapatikana sana. Wale Waarabu wengi wanazitumia sana chumvi ya mawe. Kwa hivyo ninawaomba wale wa Kenya ndio wanapata shida sana, kwa sababu Kenya imekuwa ni shida sana kupata hiyo chumvi. Kama uwezi ukaipata mahali unapoishi, tunapoiagiza ikitufikia hapa, tunamtumia mtu ambaye amefanya oda kwetu, tunamtumia kupitia kwa gari, anaipokea kwa maeneo ya kwake. Kwa hivyo usichelewe kufanya oda kwa sababu ya kupokea chumvi ya mawe. Kipindi kile nilisema chumvi ya mawe imesaidia watu wengi sana, na watu wengi waliokuwa wanapigwa na majini na mapepo wamepona. Na siku ya leo nawaletea kitu mpya sana. Nabii Mwonaji ako na mafuta ambayo ameyatengeneza, yanaitwa mafuta mekundu. Haya mafuta mekundu nimeyatengeneza na sasa hivi ninayapeana duniani kote. Mahali popote ulipo, haya mafuta tunakutumia. Kama umeshaagiza tunakutumia, uwe Tanzania, uwe Kenya, mahali popote tunakutumia wewe ukiyahitaji. Haya mafuta mekundu kazi yake ni kufungua nyota ya watu waliofungwa, nyota zao zilizofungwa, na kufungua baraka. Kuna watu wanafanya kazi, biashara zao hazina nuru, hazina baraka, hazina chochote, hawana wateja kwa kazi zao. Kwa hivyo kama wewe ni mwanabiashara na biashara yako haina wateja, sasa Nabii Mwonaji amekuletea zawadi. Zawadi hii inafungua baraka. Haya mafuta yanaitwa mafuta ya nuru, mafuta ya baraka. Yanafungua nyota, yanafungua baraka zako. Sasa kama ulikuwa unataka kusafiri ng'ambo, saa ingine ukanyimwa visa, na hii mafuta ukiyatumia kulingana na maagizo yake, utaweza ukapata visa yako haraka sana. Kuna watu wanakataliwa hata kwa maofisi yao. Ninawapa zawadi hii kwamba haya mafuta ukiyapata, unapaka uso, unapaka mikono, unasema ukiingia kwa ofisi lako na watu wote wakupende, wakutii, na vile utapata neema kwa hiyo ofisi. Kwa kazi yoyote unaofanya utapata neema, iwe ni biashara utapata neema, watu watakupenda. Kama ni kupandishwa cheo, utapandishwa cheo. Kuna watu wengi wamefanya kazi lakini hawana njia ya kupewa promotion. Kwa hivyo haya mafuta yatakufungulia, ni ya nuru, ni ya baraka. Yatakufungulia promotion yako haraka sana. Utapandishwa cheo kwa njia ya haraka na kwa njia isiyo ya kawaida. Kwa hivyo wale ambao mnataka kuyapokea mafuta ya Nabii Mwonaji, mafuta mekundu haya.
yametolewa sasa, yameanza kupeanwa mahali popote unayahitaji, yanakufikia, yanatumwa, yanakufikia. Kwa hivyo haya mafuta mekundu pia yanafungua vifungo vya kichawi, vifungo vya kimajini. Kama umefungwa kimajini, kiuchawi, kisirikina, haya mafuta yatakufanyia uwepesi kuondoa mabaraa sote, mikosi na nuksi. Kuna watu kazi zao zimekwama, biashara zimekwama, uchumi umekwama. Wale watu pesa zao zimekwama, akipata pesa zinapotea, zinaenda kwa mikosi. Sasa mafuta haya yatakukwamua kwa sababu nimeyaombea, nimeyaandaa kwa ajili ya kufungua watu ambao kazi zao zimekwama, mambo yao yamekwama. Haya mafuta ukiyatumia yatakusaidia sana. Kuna mafuta mengine haya meupe. Haya mafuta meupe pia nimeyaandaa kwa wale watu ambao wanateswa na majini, wale watu wamefungwa na vifungo vya miaka mingi. Yaani saa ingine kuna majini yanaishi ndani yako, kuna uchawi uliofanyiwa, na huyo uchawi umeenda kwa watibabu wengi, lakini kumekosekana na majibu. Haya mafuta ukiyapata, ukioga nayo, inavunja vifungo yote kwa mwili. Yaani hata kama we ni mganga, ukiyatumia haya mafuta saa hiyo, uganga wako unaisha saa hiyo hiyo, unasafisha kila kitu, unabaki kama vile ulivyozaliwa. Haya mafuta yanavunja vifungo vyote, chochote kitu ambacho kiko kwa mwili yako, iwe ni uchawi uliwekewa, iwe ni ushirikina, iwe ni majini, yaani chochote ambacho sio kizuri kwa mwili yako. Haya mafuta yanavunja vifungo vyote vya zamani, vya kisasa, inafunja kila kitu. Kwa hivyo inakufungua. Kuna watu wameteswa sana, saa ingine kwa miili yao walirowa, wakawekewa vitu vinaishi kwa miili yao, wanasikia vitu vinatembea kwa miili yao, wanaona watu waliolala makaburini, wanaona mizimu, wanaona majini na watokea. Kwa hivyo haya mafuta nimeyaleta kusaidia watu ambao wanateswa na ibilisi, wanateswa na nguvu za giza. Haya mafuta ukiyatumia inavunja kila nguvu, kila madhabahu, kila lahana, inavunja vifungo vyote kutoka kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo kama unayahitaji mafuta haya pia, mafuta meupe, utaweza kupiga simu zetu, pia utatumiwa mahali popote ulipo. Kama wewe umeona yataweza kukusaidia, kwa sababu sisi Bwana ametutuma kuwasaidia watu waliofungwa na kuwafungua kutoka kwa vifungo mbalimbali na kuwaweka huru. Watu wengi wameniuliza kwamba wewe nabii mwonaji ukazungumzia kuhusu mafuta ya mzabibu, yale mafuta ya mzaituni, lakini sasa mbona hutupei mafuta ya kutusaidia ya kwako? Unatutuma kwa supermarket, unatutuma kwa maduka. Sasa nimeamua kuwatengenezea mafuta yale ambao yataweza kuwasaidia watu ambao wameteseka sana, watu wameumia sana, watu wanalia, hawana njia, hawana mtetezi, hawana mkombozi wa kuwakomboa. Sasa nimewaletea haya mafuta yaweze kuwasaidia, yaweze kuwafungua kutoka kwa minyororo na vifungo mbalimbali vya kiibilisi. Ni Nabii Mwonaji Samson kutoka Nairobi, Kenya. Namba yangu ya simu ni +254 720 86 32 93. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ananitazama hapa, endelea kufuatilia channel hii na wewe utapata faida nyingi sana, kwa sababu tuko kuwasaidia, tuko kuwasaidia. Na wewe ambaye una imani siku ya leo nakuambia usichukue vitu hivi hivi. Wewe jaribu yale mambo ninayoyasema, si ujaribu, utaona matokeo yake, na wewe utakaa vizuri, na Mungu aweze kuwabariki wapendwa watazamaji wangu mahali popote mlipo. Asanteni sana.